Manara au kwa jina lingine Bugatti, akiwa na mjukuu wangu Zaylisa, bingwa kabisa misimu yote, mtoto twiga, mtoto mrembo alonyoka, mtoto kafika anapopataka. Sawa. Na siku zote sehemu yenye riziki haikosi maneno. Na ndio maana unaona mjukuu wangu Zaylisa au Zai anaandamwa vipi. Na kila akiandamwa mzee ndo anazidi kutoa briefcase la dola. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo leo tuna jambo letu hapa DSTV kubwa kabisa. Yaani kama surprise mzee katufanyia semaji kama semaji Haji Manara au kwa jina lingine Bugatti au kwa jina lingine mfalme wa viumbe. Mnabisha waandishi wa habari? Yule sio mfalme wa viumbe Haji Manara Bugatti. Kwanza yeye ndo anaongoza ulimwenguni kote na dunia nzima kwa kuwalea viumbe. Yoyote anayokutana naye Haji Manara kwenye maisha yake lazima aondoke na dodo. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo hilo mkae nalo akilini kwanza, waandishi wa habari. Huyu ndo mtu pekee na ndo mtu anaoburudisha nchi kwa kuwalea viumbe fasaha. Na wanastarehe kweli, wanakula burudani Dubai, wapi, China, Malaysia, mbuga za wanyama. Wewe mwandishi wa habari ushaenda mbuga za wanyama? Umbe wako utataa nyama ujaenda kwa rekodi. Sasa basi, kama mnavyoniona influencer Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Bingwa wa misimu yote. Kwanza mshangae nimepewa ubalozi mkubwa na mzee Bugatti. Bwana huyu ndio atakuwa semaji langu. Si unajua Bugatti kashindikana ulimwengu mzima. Hakuna anomfikia. Lakini katika kupiga kura zote za maoni, jamani nani awe semaji la kaka Haji Manara? Dotto Magari influencer, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo. Sasa basi leo tuna jambo letu kubwa kabisa. Sema sitakiwi mimi mwenyewe kulisema kwa sababu silijui. Nafasi hiyo tutampa mzee mwenyewe. Labda leo Zaylisa ndo anapewa nyumba mpya. Nyie waandishi wa habari mpo? Mpo?
Twende shetupo.
Alafu kama mmekunywa. Mbona mnayumba hivyo? Oya, kwanza mnaonaje nilivyopewa ubalozi influencer? Mnaonaje? Sijui kusoma wala kuandika, lakini nakuendesheni nyie wasomi. Ndio mjue ya maisha ya katalizmu. Mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Kwanza makofi. Hata mkinuna, mimi ndo nakupelekeni tena. Sijui unanielewa, nalijua jina langu tu herufi kubwa ndogo, Dito. Bwana, kweli Mungu sie kiziwi. Haya, kweli mganga Mungu mitishamba imani. Mmeamini? Wewe umekaa sana darasani, huyo ulikuwa unalilia hela bumu, mabegi, mpaka kutaka kuchoma bweni wewe. Ili elimu ikukae. Sijui mnanielewa, lakini mimi niko nashinda maskani tukijiweni. Na nyonga ile nini yenye mnaita sigara bwege. Lakini leo nakuongozeni nyie. Mmeamini kama utawala wa Mama Samia mzuri? Kwanza tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kutuendesha vizuri, kutupa ajira, vijana tunapendana, mambo mwaya mwaya tu. Muona waandishi wa habari wote mmepata ajira. Wote nyinyi mko kwenye TV Manara mchezo. Mnalipwa mshahara mzuri. Manara kakupangieni, mna tiketi zingine za ndege. Bwana unajua tutagombana sasa hivi. Nyie hamna tiketi za ndege nyie wote Manara hajakupeni. Hajakupeni tiketi za ndege nyie waandishi wa habari Manara. Semeni za kwenda wapi? Si mkashangae shangae huko Ulaya, ufute machozi, utoe ugiza. Kwanza tunampongeza rais wetu wa Jamhuri, Mama Kizimkazi, rais wetu wa awamu ya 6. Mama anaendelee mpaka mara ngapi? Semeni wenyewe. Mama aendelee mpaka mwisho wa kiyama. Mama aendelee mpaka nini?
Mwisho wa kiyama.
Rais wetu, oh, nataka wote muitikie. Sasa kama mtaki kuitikia mtaona. Leo hamlali. Oya jamani, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa jina lingine Mama Kizimkazi aendelee mpaka mwisho wa nini? Wa kiyama. Aendelee mpaka mwisho wa nini? Oya, nyinyi. Nataka maisha yenu ya yumbe.
Maokoto, maokoto.
Nataka maokoto. Sasa ndio mkubali kwa maokoto jamani.
Eh,
Kwa mama mnamkubali kwa rushwa. Msifanye mambo hayo.
sio rushwa.
Msifanye mambo hayo. Mama ndio kila kitu. Mama ndio katufanya mpaka tumefikia hapa. Mnaona mama kanifanya mpaka Dotto Magari nyote mnanisikiza mimi. Hizi zinakutoeni roho milioni tu mlio. Sasa mimi si foresa.
Milioni 500,000 hiyo.
Nenda nikakupeni wote 10 10, mko ngapi?
Toa sasa usiongee.
Mko ngapi? 300,000 wote si tunatimia. 10 10.
Moja moja tu kama tulivyo hapa hapa, ongezeki mtu.
5,000 5,000 begani mko ngapi? Sasa kuna wenzenu hela wote mgawe nyinyi.
Ndio haya, sawa, 10 10, wawili wawili.
Wawili 10 10 bei gani hapo?
Kama walivyo. Wewe tembeza kama walivyo.
Bei gani? Mimi sijasoma sasa, yeye ndio mmesoma.
50,000.
Ah.
50,000. Kama 300,000 wako wengi hawa.
500.
300,000, 500,000 wapi wewe unacheza mchezo muangalie. Yaani wewe unacheza mchezo eti lai. Jamani, kama mlivyoona leo hapa tuko kwenye tamasha letu kubwa kabisa, event kubwa. Sawa, ya kumkaribisha nani? Mfalme wetu Bugatti Haji Manara, kaka yetu. Anaotufanya mpaka sasa hivi tuko mjini. Sawa, yeye ndo kila kitu. Yeye ndo analichangamsha jiji la Mama Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi. Kwanza muone mmepata ajira, kwani mfurahi? Furahini. Yote mama ya ajira. Aje asingekuwepo asingekuwa na hela nyie mngekuja hapa. Mngeenda wapi sasa hivi? Wewe sasa ungekuendesha fuso wewe. Azizi wewe unaonekana kabisa mkorofi dereva wako. Unajua wengine mmesomea na nini nyie VETA? Sema shida. Ndio Mkelenge naye sasa jirani yako.
Hela basi.
Mkelenge mchafu, umeona Mkelenge? Eti hajasoma eti kama mwandishi wa habari ndio hao tunaongea. Mkelenge kasomea. Mchafu Uingereza unatuona tunapopambana. Uendelea shauri zako kubeba maboksi ya Big G. Si tupo kwa ajili ya mama yetu Kizimkazi. Tunamsapoti mama. Mama, uchumi unazidi kuja juu wa nchi. Mimi kila siku nikisafiri napanda ya Tanzania. Unajua wenyewe mimi nakusha nani? Nyie kwanza sasa hivi wote waandishi wa habari, pandeni ya Tanzania, sawa? Hata ukienda Dubai, ukienda panda ya Tanzania, msapotini mama. Uchumi wa nchi upande, sawa? Na mkirudi pale airport mlipe ushuru. Maana nyote mnaonekana kazi yenu ni kwa madalali vishoka simu. Nyie waandishi wa habari wengi mkienda dola mnakimbilia kurudi na simu, mlipe ushuru pale, sawa?
Dala basi hela kaka.
Mumsapoti mama. Huo ushuru ndio unaenda kulipa madawati, mahospitali, mazahanati huko.
Kaka, mama kakupa fursa na sisi tupe basi okoto. Kidogo chetu tugawane.
Ngojeni kwanza, ujue maisha subira. Ujue nimevumilia sana. Sio nashika vibunda tu. Ngojeni kwanza nyie mteseke mpaka miaka 10 wewe ndio tunashika hela wote. Sawa, mpaka miaka 10. Kwa hiyo tumpigieni kula mama aendelee kuongoza tena miaka 30 mbele 40. Wote mtapata hela, sawa?
Hatukatai, lakini tupe basi hicho choshika.
Wote mtapata hela. Tulia Mkelenge bwana.
Doto jana hatuja kuona kwenye kuchangia timu za taifa. Tulimwona Mwijaku Baba Levo.
Wewe umetokea wapi? Ghafla tu binivu, sisi tuko kwenye tamasha letu la Bugatti hapa. Sawa?
Hatuja kuona jana, tujibu kwanza kwa nini?
Tuko kwa kaka yetu hapa Manara, Haji Manara.
Mbona jana hujaonekana?
Msemaji kama semaji, mimi ndo msemaji nimepewa, ndo watu naona niko kwenye kikao.
Sawa, jana hujaonekana lakini.
Wewe umetokea wapi?
Jana hujaonekana.
Nipo nisionekane kwa nini? Mimi si mwananchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vitu vya serikali nipo. Au nikuonyeshe simu yangu nimepewa jezi hapa. Ngoja. Jamani tena huyu ndo kanichokoza. Unaona mimi niko nyuma, ni wewe ndo uko nyuma mwandishi wa habari. Jezi hapa nimetumiwa kutoka semaji kama semaji Dotto Magari. Hii hapa. Ngoja uone bwana. Tena umeuliza vitu vizuri, una akili hii hapa. Jamani, si jezi ya taifa nimeletewa Dotto Magari imechapishiwa hizi hapa. Hii hapa. Unaombea wako hii hapo, nimekaribishwa na nimealikwa. Na utaniona waziri hapa mimi hapa. Hii hapa jamani.
Igeuze kwenye kamera.
Dotto Magari. Hii hapa. Dotto Magari hii hapa jezi ya taifa. Hii hapa. Ndio ujue inaheshimika.
Na huku.
Hii hapa jezi ya taifa Dotto Magari. Sawa?
Kwa heshima.
Sio wengine hatukurupuki. Sawa? Sisi wengine hatukurupuki.
Kwani kina nani wanakurupuka?
Sawa? Hii hapa. Mambo ya serikali usiingilie. Zamu yangu ipo, unaona hii hapa imefika.
Ukihitajika utaitwa.
Na hapa ipo. Nimekaa tu nyumbani nimepigiwa simu. Wewe ndio Dotto Magari? Familia mama Kizimkazi, haya. Unaitwa jezi yako hapo ya taifa na umechapishiwa ziko 4 hizi. Navaa mwezi mzima hizi hapa. Haya mwandishi wa habari tuendelee Mbeya wewe. Kofia kate ngala nyanya. Hizi hapa. Ongea lingine. Sijui kusoma wala kuandika, hivi vitu viko kwenye simu. Ndio maana nina tiketi za ndege za miaka 4. Hii hapa. Waandishi wa habari wote tupo pamoja.
Ndio. Tuko pamoja.
Na nani ni mwazime ana? Lakini kuna jina langu sasa.
Sio mbaya, sio mbaya.
Mtafanyeje? Hii hapa. Mmeamini? Dotto Magari Influence. Hii hapa. Yaani ndio ujue mimi nipo. Usione tumeko kimya, nipo. Na utaniona kote unakotaka wewe.
Sasa wewe kama Mtanzania shilingi ngapi umechangia? Umechangia timu za taifa?
Hela nyingi sana. Sasa mimi si mdau mkubwa wa mwekezaji. Sababu kajenzi ya taifa inaandikwa jina langu Dotto Magari Influence, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo.
Issa Tambwe tujaona mchango wake pale jana. Tulikuwa tunaona makampuni makubwa tu.
Ngoja nikwambie. Vitu.